Mafundisho ya Agano Jipya kuhusu uhuru wetu katika Kristo na kanuni za maisha yanayoongozwa na neema ni kweli mambo muhimu sana. Na Biblia inazungumza waziwazi kuhusu uhuru wetu katika Kristo. Shida ni kwamba kuna maeneo mengi ya maisha ambayo Biblia haizungumzii kabisa, na Wakristo wanageuza uhuru wao kuwa ruhusa ya kufanya watakavyo. Watafanya chochote wanachotaka kufanya. Wakristo wengine wanatumia uhuru wao kana kwamba milango ya banda imefunguliwa kabisa na sasa ni uwanja mpana na wao wanakimbia bila mipaka. Sasa tuliza msongamano huo, wapendwa. Sasa hebu niwaambie, kuwa huru katika Kristo haimaanishi uko huru kufanya chochote unachotaka. Inamaanisha sasa uko huru kufanya kila kitu anachotaka yeye. Hadi sasa katika safari yetu ya hekima kupitia Warumi 14, Paulo ametupa changamoto ya kuwa waangalifu na waumini wachanga au wapya ambao wanaangalia mitindo yetu ya maisha na maamuzi tunayofanya, na tuliita hii kanuni ya ulinzi. Usiruhusu maisha yako yawe kikwazo au kizuizi katika njia ya kaka au dada mdogo katika Kristo. Wao bado wanajifunza jinsi ya kutembea na Kristo, hivyo usianze kuonyesha uhuru wako mbele yao kwa njia ambayo inaweza kuwafanya wajikwae. Fikiria kwa makini kanuni hii ya ulinzi. Sasa Paulo anatupa kanuni nyingine ya kutusaidia kujua jinsi ya kutumia uhuru wetu kwa hekima. Ningependa kuita hii kanuni ya sifa njema. Anaandika hapa katika mstari wa 16, basi msiruhusu kile mnachokiona kuwa chema kizungumzwe vibaya kama uovu. Naam, jambo jema ambalo Paulo anarejelea hapa ni tendo lolote la uhuru wa Kikristo. Kwako wewe, jambo fulani linaweza kuwa sawa kufanya, lakini kumbuka sifa yako kama mtoto wa Mungu ambaye anafuatia uadilifu na usafi. Kweli lazima ufuate vile vile. Paulo anatuambia tunahitaji kulinda sifa yetu. Tunahitaji kuwa na wasiwasi kuhusu hisia tunazotoa kwa wengine. Kwa maneno mengine, anachosema ni usiruhusu uhuru wako wa kiroho kusababisha mtu kumchafua imani yako. Nakumbuka kusoma jinsi marehemu mhubiri Billy Graham alivyokuwa makini sana kutokaa peke yake na mwanamke yeyote isipokuwa mke wake, iwe ni ofisini, kwenye gari au hata kwenye lifti. Sasa watu wengine walidhani alikuwa anajali kupita kiasi, lakini alikuwa makini kulinda sifa yake. Wakristo wengi wangesema, unajua, alihitaji kuwa huru kidogo. Lakini mimi ningesema leo, wapendwa, kwamba Wakristo wengi wanahitaji kuwa na busara na kuamka. Sasa hebu nisimame kidogo hapa nitoe miongozo ya vitendo unapozingatia thamani ya jina lako, huu msingi wa sifa. Kwanza, amka na utambue kwamba unatazamwa. Unajua, inaweza kukushangaza kujua jinsi unavyotazamwa kwa makini na waumini wengine na wasioamini, hata na watoto wadogo. Wanaona mambo tunayofanya na kusema ambayo sisi tunaweza kudhani si kitu. Sasa hapa kuna wazo la pili. Tunapaswa kuamka na kutambua ushawishi tunaoutumia. Ona, hauangaliwi tu, wapendwa. Inawezekana kabisa ukaigwa. Na jambo linalotia hofu zaidi ni kwamba ule uigaji mara nyingi utaenda mbali zaidi kulia au kushoto kuliko vile ungependa. Vijana mara nyingi huongeza chumvi kwa kile wanachoona na kusikia tukifanya, wakichukua matendo yetu, maneno yetu, ambayo hatukuwahi kukusudia wayarudie. Huenda hata wasielewe. Mjukuu wangu mdogo akiwa na umri wa miaka 3 alijibu jambo fulani kwa kusema, jamani kweli, na alikuwa amenisikia mimi, babu yake, nikisema hivyo mara nyingi, na sasa alikuwa anasema vivyo hivyo, na hilo lilinifanya nikumbuke kuwa ni lazima niwe makini na ninachosema. Sasa basi, la tatu, amka utambue vipaumbele vyako kama Mkristo. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 17, kwa maana ufalme wa Mungu si suala la kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, ufalme wa Mungu hauwakilishwi na watu wa siku za Paulo ambao hawakula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu au kunywa kitu ambacho kilikuwa kimetolewa sadaka kwa sanamu. Hapana, ufalme wa Mungu unawakilishwa vyema na wale wanaoonyesha usafi, amani na furaha vinavyozalishwa na Roho Mtakatifu katika maisha yao.
Hivyo ndivyo tunavyowakilisha ufalme. Maswali tunayopaswa kujibu ni haya: tunataka jina letu na sifa yetu vihusishwe na nini? Lakini hata hili, je, kweli linasaidia sifa ya Yesu Kristo? Mhubiri maarufu wa karne ya 19 kutoka Uingereza aliyeitwa Charles Spurgeon alijulikana kwa kuvuta sigara za sigara. Hii ilikuwa kabla ya dunia ya tiba kuelewa hatari zake zote. Kwa kweli, zamani ilikuwa inatangazwa kama jambo la kupumzisha. Spurgeon alitetea uhuru wake wa kufanya hivyo, lakini mchana mmoja aliacha ghafla tu. Kwa nini? Kweli ni kwa sababu aliona bango likionyesha boksi la sigara za sigara na maandishi yaliyosomeka, hizi ndizo sigara zinazovutwa na Charles Spurgeon. Basi Spurgeon aliamua papo hapo kwamba hataruhusu jina lake, sifa yake kutangaza chochote kingine isipokuwa Injili. Kwa hiyo zile sigara zikabidi ziondoke. Sasa basi, hapa katika kitabu cha Warumi, Paulo mara nyingi alitumia maneno haya matatu pamoja: haki, amani na furaha. Kwa kweli yamejaa ukweli wa kiteolojia, lakini hapa kwenye mstari wa 17 Paulo hasisitizi ukweli wao wa kiteolojia, anasisitiza ukweli wao wa vitendo, na tunaweza kuona hili kutokana na anachosema hapa kwenye mstari wa 18. Yeyote anayemtumikia Kristo kwa njia hii anakubalika mbele za Mungu na anakubaliwa na watu. Sasa Paulo hasemi kuhusu kuongoka kwako kwa Kristo, anazungumza kuhusu tabia yako kama Kristo. Tunapaswa kuwa na sifa ya mambo haya matatu: usafi, amani na furaha. Kwa hiyo katika suala hili la uhuru wa Kikristo katika maeneo haya ya kijivu, maeneo yasiyo na uhakika ambapo Biblia haizungumzii suala hilo, tunapaswa kujiuliza maswali fulani. Je, uhuru wangu wa Kikristo unaonyesha usafi wa Kikristo? Je, matendo yangu yanaleta amani au migogoro? Je, maisha yangu yanahimiza furaha kwa wengine au huzuni? Kwa hivyo tuonyeshe usafi, amani na furaha katika maisha yetu. Sasa mimi nataka kuashiria pande mbili za hili ambazo zimetajwa hapa katika mstari wa 18. Paulo anaandika, inakubalika, hilo la pendeza kwa Mungu na kukubaliwa na wanadamu. Sasa unaweza kufikiria hilo linawezekanaje, kumpendeza Mungu na wanadamu pia? Si Yesu alituambia kule Luka sura ya 6, heri ninyi watu wanapowachukia na wanapowatenga na kuwatukana na kulikataa jina lenu kama baya kwa ajili ya mwana wa Adamu. Ole wenu watu wote wanaposema mema juu yenu. Mtume Petro aliandika jambo hilo hilo kwa ufanisi katika 1 Petro saa 4 na madakika 14. Kama mkitukanwa kwa ajili ya jina la Kristo, mmebarikiwa kwa sababu roho ya utukufu na ya Mungu inakaa juu yenu. Kwangu mimi hiyo haisikiki kama Mkristo anaweza kumpendeza Mungu na wanadamu wengine kwa wakati mmoja. Kweli ni kwamba hata kama wasioamini hawataki kuwa na uhusiano wowote na wewe na hawakupi sifa, labda hata wanakuchukia, bado watakuheshimu kimya kimya na kwa siri kwa uadilifu wako. Hawawezi kujizuia kuona na labda hata kuthamini ukweli kwamba unashikilia neno lako, unafanya kazi yako, unasema ukweli. Bado wengine huko nje hawatakupenda waziwazi na kukudhihaki. Kwa kweli watafikiria kuwa wewe ni wa kushangaza. Ninapenda jinsi Donald Grey Barnhouse alivyoshughulikia hii. Aliiweka hivi: ikiwa hakuna mtu anayefikiri wewe ni wa ajabu, labda wewe si Mkristo mzuri. Hata hivyo, kwa upande mwingine, ikiwa kila mtu anafikiri wewe ni wa ajabu, huenda wewe pia si Mkristo mzuri. Ona, maisha yako yanapoangaziwa na usafi na amani na furaha, kwa hakika una ushuhuda wa kweli kwa jina na sababu ya Yesu Kristo, bila kujali kile ambacho watu wanaweza kusema kukuhusu. Na kwamba Paulo anaandika inampendeza Mungu. Wapendwa, tunapoamua ni mambo gani tutafanya na yale ambayo hatutafanya, tukumbuke kanuni ambazo Paulo ametupa hadi sasa. Hawa hapa tena. Usipuuze kanuni ya ulinzi na usidharau kanuni ya sifa.
Ukizingatia kanuni hizi mbili, baadhi ya masuala haya ya maisha yanaweza kuwa rahisi kwako kufanya uamuzi kuhusu kile unachopaswa kufanya unapotembea na Kristo. Vema, hadi safari yetu inayofuata ya hekima pamoja, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.